Hicho ndio kitu nilichokuwa nataka. Wao kumbe hujanielewa. Yaani hao walikuwa wanataka niishi maisha magumu ambayo Gigi Money yule ambaye ulimjua miaka hiyo, she's crazy, watu wanaamini siko timamu, watu wanaamini like nitaomba tena, nitakuja kulia misaada, which is bro, kabla hujamshukuru Mungu kwenye mema, mimi nashukuru Mungu alinipitisha mabaya yote alinipitisha niyaone in my two eyes.
Yeah.
Sababu na hakika kwenye experience ya hii dunia kuna watu hawajaipitia kwenye nachokipitia. Na nikisema kaka wewe unakumbuka miaka nilioonana na mimi ni almost 7 au 8 nyuma.
Kabisa.
Ila kuna watu leo wana vita na mimi ambaye mimi najisikia nazeeka. Watoto wa 2000 wanakupambana na mimi. Unasema sasa wewe mbona wewe mpya?
Yeah.
Mimi I'm just somebody who have my star and God give me something I can't even control. I swear. Kama unahisi na kitu na kicontrol na kibana, amna, njoo niulize. By witching people, stopping, yani una msichana anamsimamisha mwenzie, kumtoa mtu kwenye leli. Yani mimi kama bwanangu eti producer, kwa sababu wewe unafanya vizuri, naambia bwanangu simtengenezee nyimbo bila hivyo sikupi papa. Sasa hiyo ni kuferishana. You know exactly your boyfriend can't do that kwa sababu wewe ndo main na yule pale ni talent. So kila mtu ana kitu chake Mungu alimpa, tudili na kila mtu alichompa cha kwake. Dili na chako ni dili na changu. Sasa mimi simuingilii mtu bro, no matter what. Nitasupport tu ulicho nacho. Na nimeumbwa hivyo, pure intentions is for me. Bad intentions is for you and I'm going to face you and tell you because I don't give